RUVUMA TV.
Yes, it's your boy Kami Boy, Kami Boy, the legend of Ruvuma. Bwana, hii hapa ni RUVUMA TV. Kama vipi, support kitu cha nyumbani. Hivyo Mr. Ready to Die.
RUVUMA TV.
Mambo vipi mtazamaji wa RUVUMA TV online, kwa mara nyingine tena leo tumepata nafasi ya kupiga kambi katika studio za Wishers Records. Hapa nakwenda kuzungumza na moja kati ya watayarishaji wa muziki wanaofanya vizuri sana Songea. Wanamuita Jito na mengi utakwenda kuyasikia hapa ndani, lakini sisi ndo kwanza tunatia timu hapa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, safari hii mpaka mwisho, lakini pia niko na mtu wangu nguvu sana
Kuna jamaa zangu kutoka wasanii na ndugu mbalimbali kutoka Ruvuma hapa hapa nyumbani. Design fulani kama vile tunakuwa tunapata burudani za kutosha. Bwana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Pia niko na wanangu huku ndani. Tunakuwa tunapata pata vitu fulani hivi. Ladha tamtamu. Au sio bwana?
Mimi nimetangulia usafiri.
Niko na Mnyamwezi hapa, Mnyamwezi mwenyewe sijamshika jina lake. Niko na Engineer Ibra pamoja na Jaco D. Na nani unaitwa?
Katele boy.
Katele.
Mfalme Katele sana.
Okay. Bwana, Wishers Music ndo lebo ya jina yetu. Tunakuwa tunawakilisha Ruvuma, tunafanya muziki mzuri kutoka Ruvuma. Tunashukuru kiukweli kiujumla kwa kututembelea katika ofisi zetu leo. Kwa hiyo nafasi moja kubwa kwa upande wetu, tunahitaji pia support zenu, tunashukuru. Karibuni sana tupige story siku ya leo jamani. Hii kuna beat yenyewe ambayo nilifanyia final. Naomba nivumilie tu kidogo. Hiyo nilifanya final hiyo. Hatari. Hip hop, R&B, mazuku mazuku haya, singeli. Kiujumla muziki wote, hata taarabu pia nakuwa naufanya.
Mpaka taarabu wanapiga.
Kabisa, na ninazo hapa ambazo nimezifanya.
Toka umeanza kupiga muziki, sawa, umeanza kutengeneza muziki wa taarab.
Yeah.
Nyimbo ngapi ambazo ushawahi kurekodi za taarab?
Nimerekodi nyimbo 4.
Nyimbo 4.
Yeah.
Na vipi market yake huko nje au wasanii wakisharekodi?
Taarabu kiukweli kwa mkoani huku sio sana. Lakini Bongo Flava huku inalipa sana, hata msanii show zile za laki laki tano, laki nne anakuwa anapata.
Tuzungumzie kazi nzima ya utayarishaji wa muziki.
Yeah.
Vipi, ina faida au ndo basi tu kwa kuwa napenda muziki na nini?
Unajua mimi kiukweli nikizungumzia tangu nimeanza kuifanya sanaa, siku zote nimekuwa mtu mwenye kujitolea. Sijui umeelewa? Kwa sababu napenda mziki. Kwa hiyo kuanzia kwenye Bongo Flava, tangu naimba nilikuwa nafanya kwa kujitolea tu kwa sababu nilikuwa napenda. Kwanza sikuwa na ndoto kama siku moja nitakuja kuwa msanii mkubwa, wala sikuwa na ndoto ya kwamba baadaye nitakuja kuwa producer afu nitakuwa watu wawili watatu watanijua. Yaani ni vitu tu ambavyo nilikuwa na hobi navyo, afu mwisho wa siku imekuja tu hivyo. Kwamba da jamaa sasa anatengeneza mziki mzuri, lakini sikuwahi kuwaza wala kufikiria. Na wala sikuwahi yani kusema labda kwamba siku moja nitakuja kufanya kitu fulani. Imekuja tu. Kwa wanaonifahamu nilioishi nao wanaelewa na wanahisi kama utani.
Turudi nyuma kidogo, tuanze na maisha yako kwa ujumla.
Yeah.
Ni lini hasa ulizaliwa, ilikuwa wapi na harakati za muziki ulizianzia wapi?
Mimi nimezaliwa katika hospitali ya mkoa wa Ligula Mtwara mwaka 2007. Ndio nimeuanza mziki rasmi.
Kwenye elimu nini ulipatia elimu yako wapi wapi?
Elimu ya production.
Ya kwanza ya shule ile ambayo inatufanya tu survive huku nje.
Okay, nilikuwa nimesoma shule moja. Unajua nimesoma shule zisizopungua kama 3 au 4.
Shule tatu.
Kutokana na harakati za hapa na pale. Mtu mwingine anaweza akajua kwamba jamaa amemaliza shule fulani, lakini hapana. Ila anaweza akasema shule niliyosoma mimi inaitwa Lukuledi, iko Masasi pale.
Primary.
Primary pia ilikuwa shule moja inaitwa La Leo. Nilisomaga pale afu pia nikahamia kwa sababu mazangu mkubwa, mimi nimekaa na mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo kila anapohama na mimi nakuwa nahama.
Mimi nilifikiri utukutu ule kwa shule ndio unafanya uhame.
Hapana, sio hivyo, kutokana na system ya maisha.
Sawa sawa. Twa harakati za muziki ile mara ya kwanza kabisa unaanza ku record.
Yeah.
Kurekodi, yani ukiwa unaimba si mtayarishaji, ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Mara ya kwanza kabisa kuna producer mmoja anaitwa Pezo. Kitambo, na tulikuwa tumeanza katika mazingira magumu, yani hiyo kuna mic unakuta studio mwanangu ukiigusa tu hivi na kupiga shoti, unajua. Unaenda studio ukiimba inatakiwa uwekea, sio unakuwa na mizuka ya kucheza sana mpaka unaigusa mic, ukiigusa mic sasa unakuta ile unapigwa shoti. Kwa hiyo muda mrefu sana, na ilikuwa kipindi nafikiri niko form 2, ilikuwa mwaka 2000 na hivyo hivyo 2007.
Ilikuwaje una shift kutoka kwenye kuimba mpaka kuja kwenye production?
Kwenye production bwana, mimi nimekuja automatic kwa sababu sikuwahi kujifunza wala kuomba kujifunza, ila isipokuwa watu ambao wamekuwa wamenizunguka kwa muda mwingi ni watu ambao wanatengeneza muziki. Kwa hiyo nikajikuta na mimi natamani, mtu anakuambia oya waingizie vocal hao, unaona? Oya kuna jamaa huyu. Kuna muda mwingine unakuta unabaki studio mwenyewe unakuwa bored. Kwa hiyo hivi huyu jamaa kwani inakuwaje mpaka anavipiganisha vitu mpaka inakuwa unatoka muziki. Kwa hiyo vile mwisho wa siku jamaa wakaanza kugundua kwamba huyu jamaa anatengeneza muziki, mbona na yeye saizi anaanza kujua jua vitu. Kwa hiyo ikawa wananielekeza vitu ili niwarahisishie kazi. Kwa mfano ni kusafisha vocal, sijui kurekodi mtu, yani wanapiga biti wao, mimi narekodi. Baadaye nikaanza kupiga biti. Wakiona msanii anaimba vibaya, basi wananiambia haya basi kaa naye mtengenezee biti. Kwa hiyo hivyo hivyo. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua kuimba kabla, yani naimba kuliko kutengeneza kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi msanii mbovu kumleta sasa kwenye njia zile ambazo mimi naambia, oh, kwa nini ukiimba hivi hivi na vile, basi mwisho wa siku kupitia mimi anajifunza kitu na mimi pia nakuwa kupitia yeye, kwa sababu kwanza jua kabisa msanii mbovu, msanii akiwa mbovu ni faida kwa mtu ambaye anajifunza kutengeneza muziki.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.